Okay bwana, mambo vipi mtazamaji wa Hotbiz Media? Anaitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera pia yupo Chris. Nipo na mnyama TX Dullah, mtaalamu mzima wa stand up comedy, lakini pia hata comedy yenyewe mtandaoni TikTok, mengine maeneo mengine pia anaua. Mambo vipi kaka?
Bwana kama kawa.
Ana hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay. Bwana, comedy naona inalipa sana ndugu yangu.
Ukiona watu wanafanya chochote sio comedy, hata makopo ukiokota analipa. Hauwezi ukaenda sehemu ukapeleka bure.
Sasa yes, ni kweli. Bwana, TX Dullah imekuwa ni mmoja kati ya kivutio kikubwa sana hasa kwa vijana ambao wanahitaji kuwa macomedian kwa baadaye. Ya, na hii ni kutokana na ubunifu wako na namna ambavyo unafanya. Lakini kuna jambo ambalo nataka nijiulize jambo moja kwa labda ulifahamu kutoka kwako. Kuna ugumu gani pale ambapo unaandaa kitu chako kabla haujaenda kupanda stage?
Ugumu mimi nadhani comedy si ni kuongelea tu vitu ambavyo vishai kutokea, ushai kuviona au unawaza nini kwa maandalizi. Ugumu haupo kwenye maandalizi. Ugumu nadhani ni kwenye kudeliver, kwamba ile unachowapa na ulivyokuwa unatarajia vimeendana, ndo hicho basi.
Na kuona pia upo kwenye series mbalimbali, kwa mfano YouTube yako channel kuna series moja umeanzisha hivi juzi. Pia tutaraji kuiona hadi na mangapi?
Ile nadhani itakuwa ni mwendelezo. Nimeweka mkakati kwamba nipige ziwe zinaendelea.
Kwa namna ambavyo umeiona unadhani inaweza ikasonga mbele zaidi?
Uwezekano upo mkubwa kwa sababu mapokezi pia makubwa.
Kuna kwenye kutoboa kujulikana na watu kuna mara mbili, unaweza ukahaso sana au usihaso sana. Kwa upande wako ilikuwaje? Ulihaso sana ama ilitokea tu ghafla TX Dullah Mungu akabariki mwisho wa siku ukawa TX Dullah leo hii?
Hustling ni uhakika yani sidhani kama inawezekana kwamba bila kuhustle ukafikia sehemu. Kwa hustling ni kitu ambacho hakiepukiki.
Nimejaribu kufuatilia baadhi ya macomedian, baadhi yao ni wasomi. Kuja kuangalia kama TX Dullah ni msomi pia hadi umepitia hadi jeshi. Hapa sijajua kwamba ukaamua kuachana na masuala ya shuleni ulipomaliza ukaingia kwenye comedy ama bado unaendelea una nia kwamba elimu yako uliyotumia.
Hiyo pia tushafanyaga interviews mara kibao na basi ni professional mwalimu. Kwa ni kwamba mimi sikupata ile kwenye kuomba kazi ile hujaotea kwa katika kujiongeza nini wacheki huku huku ya hivyo.
Bahati nzuri inatokea sasa, umeonekana, utaendelea kuwa mwalimu?
Uwezekano upo, si ile ajira ya kudumu huwezi, haiepukiki. Yaani ukiipata una
Utaendelea. Utaachana na comedy au utaendelea na comedy?
Huwezi ukaachana nayo.
Okay.
Huwezi ukaachana nayo.
Kitu ambacho pengine TX Dullah ambacho unatamani kuwashauri vijana wa siku hizi, sababu kuna mwingine anaamini kwamba Dullah amefika pale basi na mimi naweza nikafika, na hicho kitu pengine ushakutana nacho kwa vijana ambao wanajitafuta.
Kabisa. Kabisa, yani kiuhalisia kwa ilipo saizi comedy, sawa? Unaona mpaka sisi tuna kama wewe hivi unanifikia unahoji, unagundua kwa kabisa ni wapi ilipofikia. Ushaelewa? Ukiangalia tukio kama hili la ku recognize kwamba comedians pia inatakiwa wapate tuzo, kwa sababu kilichotukusanyisha hapa ndo hicho kwamba ni tuzo. Wote hao unaoona hapo kwenye categories tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri wa hata kijana aliyeko wapi wapi, unaweza ukawa na kazi lakini hii ukaifanya kama part time, au unaweza ukaifanya hii ndo kazi, hiyo kazi nyingine part time, ni maamuzi. Kwa hiyo vijana na nini tunatoa inspirational kwamba kama kuna mtu yeyote bado pia hatujafikia huko tunapopatamani, lakini sio vibaya.
Ya, kaka TX Dullah, natamani pia nifahamu kwa uchache kidogo historia yako kidogo, namna ambavyo ulianza comedy, changamoto, furaha zake ambazo ulipitia nazo, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao na binafsi napenda sana wanachokifanya. Kwa hiyo ningetamani pia hata mtu atakaye kusikiliza, kutazama, ajifunze kutoka kwako, kwa pengine changamoto ulivyoanza kwenye comedy, yani mwisho wa siku ukafikia.
Changamoto nikisema nianze hapa tumalizi ni kwa tunaangalia tu upande huo, changamoto zilizopo ni zile zile za kibinadamu.
So Binadamu ambazo kama yani za kibinadamu zile.
Ndo nasema yani zilizo ni hizo za kibinadamu tu.
Ulishawahi kwamba connection labda kwa comedian yeyote afa akakuzingua akakunyima mwisho wa siku umetoboa?
Hapana, hapana, hapana.
Hajawahi kutokea.
Hapana, wote mimi nilo walisupport kwa kitu ambacho nilihitaji.
Okay. Pia nitamani nifahamu sasa, waambie mashabiki zako wale ambao sasa wamestiki kutazama ile series ya YouTube ambayo imeanza namba 1. Pengine mwitikio umeonaje labda?
Mwitikio mkubwa, kwa hiyo wasiache.
Kwa kama unaweza ukafuatilia, sio YouTube tu, wewe kwenye mtandao wote andika tu TX Dullah, tuko pale. Kwa hiyo unaweza ukapata kazi nyingi nyingi za upande wetu.
Hivi kwa vijana ambao wanaigiza igiza nafasi zipo kwa upande wao?
Nafasi zipo, cha muhimu uwezo, lakini sasa sisi tuna hicho kwamba mtu awe pia kaanza, kwamba au hajaanza, lakini pia hata kama hujaanza ukiwa na nia ile ya
Ya kufanya. Bwana, mimi ni kushukuru sana.
Tuko pamoja bwana.